Manispaa tumeshachukua hatua kwa maana ya kuleta wataalamu wetu hapa kwa ajili ya kuzingatia taratibu zote zinazosimamia hizo shughuli. Kama ulivyoshuhudia mwenyewe upande wa machinjio, tayari tuna daktari wa machinjio yupo, na pia tuna wataalamu wa mifugo na wataalamu wa biashara kwa ajili ya kuweka taratibu zote ziweze kwenda vema na hatimaye sehemu hii iwe sehemu sasa rasmi kwa ajili ya vyanzo vya mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe rai tu kwamba huu ni mfano kwa maana ya vijana hawa waliojiunga na kuja kwenye eneo hili ambalo linaonyesha liko rasmi. Sasa nitoe wito kwa upande wa Ununio na soko ambalo alikuwa Kisanga, soko la Kisanga, niwaombe sana wale vijana wetu tunawapenda sana, tunawaomba waende kwenye maeneo rasmi kama walivyofanya hawa vijana wenzao ambao leo hii tumeshawishika kuja kushiriki kwenye shughuli za usafi. Cha pili, naomba nitoe wito pia usafi iwe tabia yetu, ni kwamba tusisubiri tu mpaka mwisho wa mwezi. Siku za kawaida eneo hili litapendeza kama litakuwa safi na litatuvutia wananchi mbalimbali na wadau wa nyama kuja eneo hili, iwapo eneo hili litaendelezwa kwa usafi na taratibu zinazovutia. Kwa mimi niwapongeze sana kwa hili, na kwa maneno haya machache naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mgeni rasmi ili
Wajumbe na wananchi wote pamoja na wajasiriamali wa Mbuzi Kunoga, mwenyekiti wa eneo hili la Mbuzi Kunoga, eneo la machinjio, pamoja na wadau wote, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuunganisha hapa siku ya leo. Sisi Kinondoni tunaazimisha usafi wa kila mwezi, na hii kwetu imekuwa ni kawaida kuchagua eneo moja na kwenda huko kufanya usafi, tukiwa tunahamasisha programu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kila mmoja anafahamu kwamba Kinondoni ni sehemu ya Dar es Salaam. Hatuwezi kuwa na Safisha Pendezesha Dar es Salaam kabla Kinondoni haijasafishwa na kupendeza. Kwa hiyo leo tuko hapa, kubwa zaidi ambalo limetukutanisha hapa ni suala zima la usafi wa mwisho wa mwezi. Lakini tuwashukuru wenzetu wa Mbuzi Kunoga kwa kuamua kutualika katika eneo hili na sisi kuona umuhimu wa kuja hapa na kufanya usafi, hasa kwa kuwa wenzetu wameonyesha mfano bora na wa kuigwa. Kila mmoja anatambua kwamba kitu chochote kinapokaa kwenye eneo ambalo si eneo lake ni uchafu. Kwa hiyo tumeona uchafu mwingi barabarani huko na tumeshaanza kuondoa tena, na tuliondoa, wilaya yetu ilikuwa safi, hakukuwa na mabanda mabanda ambayo yameota katika maeneo. Lakini sasa naona wale ambao walikuwa wakiotesha otesha mabanda wameanza tena. Nitoe rai, sisi kama serikali tuko makini na tutaendelea kutoa uchafu wowote ambao unaonekana upo kwenye eneo lisilostahili. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu, hatutapenda kuona mtu anakuja kulazimishwa kuondoa kibanda chake na kukipeleka katika maeneo ambayo yamepangwa. Yako maeneo ambayo yamepangwa na yamewekewa miundombinu yote ambayo mlikuwa mkiiomba kwenye serikali. Hivyo tuwaombe sana wenzetu muweze kwenda katika maeneo hayo. Turejee katika swala zima la machinjio haya na wauzaji wa mbuzi za kuchoma katika maeneo haya. Kwanza niwapongeze sana kwa kuweza kubuni kitu kizuri na kikubwa kama hiki. Na pia niwapongeze manispaa na management yote kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na madhubuti. Kwani kama tungeacha hawa wajasiriamali wakajifanyia tu vile ambavyo wao wanapenda, maana yake hata wangeweza kula nyama zenye madhara na kusiwe na afya bora tena, kwa sababu tunaamini chakula ni afya. Kwa hiyo kitu kinachoingia kwenye mwili wa mwanadamu ni lazima kiwe kimethibitishwa kwa viwango vyote. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wa manispaa kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na kuweza kufika hapa na kuweza Kusimamia eneo la machinjio na kuweza kuwaratibu vizuri ili kile kinachozalishwa hapa kiwe kitu bora. Kwa hiyo kuanzia sasa tutoe wito kwa wenzetu wana Kinondoni, tukiwataarifu rasmi kwamba kwenye eneo hili la Madale linaitwa Mbuzi Kunoga, tunayo machinjio ambayo watu wanachoma nyama hapa hapa na kula nyama hapa iliyo salama na safi kabisa. Kwa hiyo mjitokeze kuweza kuwaunga mkono wajasiriamali hawa. Wameonyesha juhudi ya dhati ya kuunga mkono serikali hasa ya Safisha Pendezesha. Kila mmoja angeamua kuweka kibanda nje ya nyumba yake, tusingekuwa na Safisha Pendezesha. Kwa Safisha Pendezesha imeungwa mkono na wenzetu wa Mbuzi Kunoga kwa kuamua kutenga eneo hili na kulifanyia utaratibu maalum, na leo wako hapa wakiwa wanafanya biashara zao kwa utulivu na kufata utaratibu. Kwa niendelee kuwasisitiza wenzetu wa manispaa kuendelea kuwaratibu hawa, kwa sababu bado ni wafanyabiashara wadogo, bado ni wajasiriamali wadogo. Hawa wana uwezo wa kujiunga katika vikundi na wakapata kile ambacho wanaomba. Wameomba vitu vingi ikiwemo mazingira mazuri ya ufanyaji kazi bora. Mazingira hayo yote yanawezekana, mjiunge vikundi. Mtendaji wa kata yuko hapa, afisa maendeleo yuko hapa, na baada ya kujiunga vikundi hivyo, basi manispaa iweze kuwakopesha wajasiriamali wetu hawa na kuweza kufaidika na 10% ya mapato ya ndani. Na sisi kwa mwaka huu tumeshajitengea takribani bilioni 5. Sisi tunakaribia kukusanya bilioni 57 kwa mwaka huu wa fedha, ambapo bilioni 5 nukta something zitakuwa ni 10%. Kwa hiyo mjitokeze, mwache manunguniko, mwache malalamiko na mtumie fursa ambayo mmeipata ya ninyi kutambulika na ujasiriamali wenu katika eneo hili ili muweze kukopesheka. Kwa hiyo mkajiunge vikundi, mjisajili, na hili linalotamkwa hapa, mnada, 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 ili uwe mnada rasmi ni lazima sasa mjisajili kwa taratibu za usajili wa minada, nayo itatambulika. Wataalamu wetu wapo, watawapa miongozo na miongozo hiyo muifate, ili sasa eneo hili liendelee kuwa rasmi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana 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 na nitoe rai, usafi uwe sehemu ya utamaduni wetu. Isiwe tunangoja siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi ndio tunajitokeza kuja kufanya usafi, kwa sababu umesikia serikali inafanya usafi katika eneo lao. Wana Kinondoni, tujitahidi sana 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 kuwa usafi ni sehemu ya utamaduni wetu. Wote tuitikie tukisema usafi, tunasema utamaduni wangu. Usafi, utamaduni wangu. Usafi, utamaduni wangu. Sababu kitu kikiwa ni utamaduni wako hutaweza kukiacha. Kwa hiyo usafi iwe sehemu ya utamaduni wetu. Tunawashukuru wenzetu wa Unilever kwa kuweza kutusupport na vifaa hivi vya usafi. Naomba mkamfikishie salamu mkurugenzi. Tumeshukuru sana na tunatambua uwepo wake kwa kuweza kuwatuma ninyi kuwa nasi kuanzia tunaanza zoezi hili la usafi mpaka sasa tunapoelekea kuhitimisha. Mkatufikishie salamu, tunathamini na kusupport kile ambacho mmekileta katika wilaya ya Kinondoni. Vifaa hivi vitatunzwa, lakini isiwe mwisho leo. Tunatamani mje tena na tena katika wilaya hii ya Kinondoni, kwani tumewakubali kwa hivi ambavyo mmetupatia. Asanteni sana. Wenzetu wa nini Runners, wadau Runners, tunawashukuru pia kwa kuendelea kutoa elimu ya usalama wa barabarani katika eneo hili la Madale na maeneo mengine. Kwa hiyo asanteni sana sana sana, tuendelee kudumisha usafi, kwani usafi ndio utaofanya kuvutia hata watu kuweza kufika katika maeneo haya. Kwa hiyo hongereni sana sana sana. Swala la barabara nimelichukua, nitawafikishia wenzetu wa TANROADS kuweza kuangalia, kwa sababu hivyo ni vitu vya kibajeti. Leo mmekifikisha na sisi tutavifikisha kwa wenzetu tuweze kuona wanajipangaje, lakini tutawapa kipaumbele kwa sababu tunajua sasa katika eneo hili mnapokea wageni wa kutosha na magari makubwa yanaingia sana hapa, hivyo tutawashirikisha wenzetu wa TANROADS waweze kufika hapa na kujionea mazingira haya na kuona namna gani serikali inaweza ikaboresha mazingira haya kwa wananchi hawa ambao wameamua kwa dhati bila kulazimishwa na mtu yoyote. Wenzetu wa soko la Kisanga, niwaombe sana, tumefika sehemu sasa tunataka tutie kidole kwenye jicho ya serikali. Kila mlichokiomba tumewaletea. Mtoke barabarani muende kwenye eneo ambalo mmepangiwa. Hicho ndo ambacho naweza kuambia kwa siku ya leo. Mtoke barabarani muende kwenye eneo la Kisanga ambalo lina Miundombinu yote ambayo mliomba tangu awali mkafanya biashara katika eneo rasmi, na wengine wote ambao wanafanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi, tayari tumeshatoa maelekezo. Tunaomba mtoke huko muende kwenye maeneo ambayo tayari mmepangiwa. Kuna wale Mwenge pale tunaona wameanza kurudi tena, tunaomba muende Mwenge Coca-Cola, hilo ndio soko rasmi ambalo.
Mwepesi, naomba sana. Kama ulivyoona kweli miundombinu bado haijakaa sawa, ni kwa sababu ya mambo kidogo hayako sawa. Kwa hiyo nakuomba sana mkuu wa wilaya ulipokee hili. Nakuomba sana mamangu. Wewe ni mama, najua unajua, wewe ni mzazi, najua inakuumiza kwa sababu watoto tumewatoa huko, vijana wamekuja hapa kwa ajili ya kupata riziki. Sasa kidogo mambo sio mazuri, na tukiweka miundombinu safi, nina imani mambo yatazidi kuwa mazuri na mapato ya manispaa ya Kinondoni yatapanda. Karibu sana mkuu wa wilaya, kata ya Wazo, mtaa wa Madale. Mimi naitwa Saida, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Nawashukuru sana kikundi hiki walioanzisha ili jambo hapa mtaa wa Madale. Wameibeba kata nzima ya Wazo. Kwa kweli nashukuru sana. Wameibeba kata nzima ya Wazo. Niwapongeze kwa mara nyingine kikundi hiki mlioanzisha. Nawashukuru sana. Mmebeba kata nzima ya Wazo, si mtaa wa Madale peke yake. Kwa hiyo nakushukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuchagua kata ya Wazo, mtaa wa Madale, usafi wa mwisho wa mwezi. Nakushukuru sana pamoja na ofisi yako na ofisi ya mkurugenzi. Asante sana, nashukuru sana. Naomba ulipokee.